Na mtazamaji, tusalie kwenye muktadha huo huo wa mswada huo wa fedha, ambapo mswada tata wa fedha wa mwaka 2024 umeendelea kuzua maoni tofauti, huku watetezi na wapinzani wakijaribu kushindana hasara zake, huku maandamano ya kupinga mswada huo yakitarajiwa kurejelewa Jumanne ijayo. Viongozi mbalimbali wameibua wasiwasi kuhusu hali ya taharuki iliyoko nchini.
Wa wengi katika bunge la kitaifa Kimani Ichung'wah aliwaongoza baadhi ya wabunge wa chama cha UDA kuchangisha pesa katika kanisa moja eneo bunge la Narok. Hapa viongozi hao walitetea uamuzi wa angalau wabunge 204 wa kupiga kura ya kuunga mkono mswada wa fedha wa mwaka 2024.
Yes. Watu yes, yes muko? Yes. Sababu kutopiga yes ni kusema ile ushuru ya mkate yenye iko kwa bill. Kupiga no ni kusema mkate iongezewe, sababu bill ilikuwa na VAT ya mkate. Sasa siku ya Jumanne ni kwenda kutoa.
Hii finance bill inasema tujinyime, tusiwachie watoto wetu madeni, tusikuje kwa taifa ambaye kesho yake ati tuishi maisha ya kujidanganya na kuweka deni.
Akizungumza kwingineko katika kanisa la ACK la Soimining eneo bunge la Mosop kaunti ya Nandi, msaidizi wa rais William Ruto Farouk Kibet alikashifu maandamano ya hivi majuzi wa mwaka 2024 na kuwataka Wakenya kuwa na subra serikali inapojaribu kutekeleza mipango ya kufufua uchumi.
Ni vizuri kuweka maneno waziwazi, toeni hii, toa hii, usiweke hiyo. Rais anajali watu licha ya kwamba alipata uchumi ikiwa imesoroteka.
We want to make it very clear. Stand and we are going to pass the bill for the good of this country. Because we want to believe that as soon as this bill is passed, it is going to make a difference in this country.
Huo huo, mkurugenzi wa mashtaka ya umma Renson Ingonga ametofautiana na baadhi ya wabunge kuhusu maandamano ya kupinga mswada wa fedha. Akizungumza katika kanisa la Hindindi Friends eneo bunge la Shinyalu, Ingonga alisisitiza haja ya kufuata sheria.
Hata akiwa mtoto wako akishikwa, usianze kusema DPP, hebu saidia hapa kama mtoto wako anavunja sheria. Miza watoto wetu wasivunje sheria.
We never said edit. Reject. We reject the finance bill.
Reject. Wakati huo huo, baadhi ya vijana katika kaunti ya Nairobi wameshikilia msimamo wao kuhusu wakisema unapaswa kukataliwa kwa jumla. Walisisitiza kuwa wataendelea na maandamano ya amani Jumanne ijayo.
The only way you can talk to us is through rejecting the Don't edit. Just reject.
We call upon the police. Police, you have wives, you have kids who are not police as you are. And therefore, we urge you, please.
Mswada huo tata utajadiliwa siku ya Jumanne kifungu kwa kifungu, huku shule zikianza mapema mapumziko ya katikati ya muhula kwa kuhofia vurugu. John Kahiro.
Reject.